Naam, karibu tena mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi. Visa vya wanawake kufariki wanapojifungua mikononi mwa wahudumu wa afya vimekithiri mno. Baadhi ya wahudumu wa afya wamekuwa wakilaumiwa pakubwa kwa utepetevu na kusababisha akina mama kuaga dunia wanapojifungua. Mama mwingine amefariki katika sehemu ama hospitali ya rufaa ya Samburu saa 17 baada ya kujifungua kwa njia ya upasuaji. Mary Kilobi na taarifa zaidi.
Baada ya tukio la wanawake wawili kufariki katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, mmoja baada ya kufanyiwa upasuaji na mwingine aliyetatizwa na mimba, kisa cha hivi majuzi kimetokea katika hospitali ya Samburu. Mwanamke mmoja amefariki saa 17 baada ya kufanyiwa upasuaji.
Mama akafanyiwa operation tena, my close relative akafanyiwa operation, operation ikakuwa successful, mtoto akazaliwa, mama akapelekwa pale kwa maternity. Baada ya masaa 17 baada ya hiyo operation kufanyika, mama akaaga kwa namna sisi hatujui vile imeenda.
Huzuni imetanda katika kijiji cha Ngari baada ya mwanamke huyo kupoteza maisha yake na kumwacha mtoto wake akiwa mwenye afya.
The people who are responsible, who are doctors, who are in night shift, neglect their duty and allow the life of our beloved sister to pass away. So we are really touched emotionally. I don't know even this small kid how will survive.
Inadaiwa wahudumu wa afya katika hospitali hii wamekuwa na mazoea ya kutowajibika kazini. Aidha, kipo kisa cha mwanamke mmoja kufukuzwa kufuatia sababu zisizoeleweka na kulazimika kujifungulia nje ya hospitali.
Napunguza sisi, mimi natoka kidogo, alafu wanapunguza huyu, wanaleta mama mwingine tu aende kuzaa, alafu napunguza huyu muoga, anakuja tu ahaga, anakuja kusimama, alafu shingo tu naasa, anaenda kuzaa huko nje.
Visa hivi viwili vya mwanamke kufariki na mwingine kulazimika kujifungulia nje vilitokea usiku wa Ijumaa na Jumamosi.